Kibwezi Jessica Mbalo kwa kumpoteza mtoto wake wa kiume. Tuangazie taarifa nyingineyo sasa, ambapo Rais William Ruto alipoitembelea shule yake ya zamani ya Kamagut Januari tarehe 8 kwa minajili ya kufanikisha ujenzi shuleni humo, kuna bwana mmoja ambaye aliteka fikra na mawazo yake, naye si mwingine ila aliyekuwa mkuu wa shule hiyo Joseph Ndirangu. Kwenye video ambayo imeshika kasi kwenye mtandao wa jamii, Ndirangu na rais wanaonekana wachangamfu. Elvis Kosgei na maelezo zaidi.
Baada ya Rais William Ruto kukutana na aliyekuwa mwalimu mkuu wa shule alimosomea yapata miaka 43 iliyopita.
Tutaishi milele, sisi hapana mboga.
Ndirangu mwenye umri wa miaka 83 amekuwa gumzo mijini na kijijini
Ilikuwa namna hiyo.
kwa kutagusana na bwana mkubwa wa nchi.
Nimekutana na mwalimu wetu mkuu Bwana Ndirangu, mimi nataka niseme asante sana. Nimekutana na walimu wale wengine wote, Mwalimu Seurei, Mwalimu Biwott, Mwalimu Ouma. Kwanza wewe Ouma ulituumiza sana.
Tunakumbana naye katika kijiji cha Songoliet, eneo bunge la Kapseret, kaunti ya Uasin Gishu, anapostakimu. Huyu bwana ni mwenye tabasamu usoni huku akivuta taswira ya matukio ya hapo majuzi.
Tangu nitoke Kamagut 1980, ikihesabu vizuri kwa hesabu ni kama miaka 43. Na muda wa miaka 43 is a great span of time. Kwa hivyo aliponitaja jina langu ambalo sikufikiria atanitaja, na kabla hajasema hata neno lingine nilisikia damu inachamuka kwa mwili wangu na nilifurahia sana. Sikufikiria angenikumbuka, maana nimezeeka na yeye alikuwa kijana mbarubaru, sasa ni rais mzima, ana mambo mengi.
Hawajawahi kukutana tangia rais ajiunge na shule ya upili ya Wareng. Amekuwa akimfuatilia kwa karibu.
Nikitamani vitu vizuri katika dunia hii, kwenda na ndege na kusalimia mkubwa wa nchi. Lakini sasa yote mbili nimetimiza. Hata watoto wangu walikuwa thrilled. Kusema kweli walifurahi sana na wakajivuna sana. Eti kumbe baba yao alifundisha rais. Wengi ni simu nilipata nyingi sana, hazina hesabu. Mpaka nikasema kweli Mungu asifiwe, kwa sababu ni Mungu.
Mwalimu huyu aliyestaafu anasema rais alikuwa moto wa kuotea mbali kwenye midahalo.
Sikujua ninafundisha rais. Nilishtukia wakati nimetoka huko baada ya miaka mingi, mwanafunzi wangu amekuwa rais. Yeye alikuwa anapenda debate sana wakati tulikuwa naye kwa darasa langu nilipokuwa class master yake, na alikuwa mchangamfu. Sikuletewa ripoti ya vile aligombana na nani au nani.
Walter Kalando ambaye naye alikuwa naibu mwalimu mkuu katika shule ya upili ya Wareng anakumbuka kama jana jinsi rais alivyokuwa na marafiki mahususi.
One of his closest friends I could remember, who was very close to him, was Silas Simotwo. And the two were unique. They seem to have come from a background where they shared everything. They would work together. Simotwo had a very unique behavior. They had a small drum. I don't know where they got that drum from. Simotwo would play it, and then they would sing and bring people closer to him. So one thing, he was a crowd puller. In class, he was hardworking, above average, and very attentive and very receptive.
Kalando ambaye alikuwa mwalimu wake wa Kiingereza na fasihi anasema William Ruto alikiporomosha Kiingereza utadhani kazaliwa nacho.
That group coming to Wareng, most of them were from the countryside, from the rural countryside. So we had to start training them and give them the basics. Of course, if you have to look at English as a language, as a second language you are learning, there are certain challenges which are unique to specific communities. As a Luo, we always had problem with S, H, and S, and single O and double O.
So these were some of the challenges as students, and we had to work on them. Of course, for the community comes from, there's that problem of the P and B. So all this we worked on, and at the end of the day, we could have special occasions, debates, elocution, and he did quite well.
Na every year walikuwa wanapea club every year, it is club, club ile ingine. So by that time 1982 ilikuwa time ya Wildlife Club na Ruto was actually the patron of the club. Na hiyo kantini yeye mwenyewe aliendesha mpaka hata akahusia walimu vitu. Alistock hiyo kantini mpaka I think that is the only mwaka hiyo kantini ya shule ilikuwa na stock ya kila kitu mpaka walimu hawakuwa wakienda town. So he was clearly an entrepreneur. Alionyesha hiyo skills mapema.
Wanasema kwamba mwana mtambakule washinda wazee wa kale. Joseph Ndirangu hapa, ambaye alikuwa mkuu wa shule ya Kamagut kuanzia mwaka 1978 hadi mwaka 1980, anafurahi isiyokuwa na kifani baada ya kukutana na rais wa tano wa taifa hili baada ya miaka 43. Elvis Kosgei, KTN News, katika eneo la Megun, kaunti ya Uasin Gishu.
Shukran sana mwenzangu Elvis Kosgei kwa kuweza kutupasha safari ya rais ya kule alikoanza. Manake wanasema msingi wa elimu ni elimu ya chekechea, ni muhimu sana kwa mwanao. Kwa hivyo mpe mwanao elimu ile ya chekechea na hakikisha kwamba unakuwa naye katika safari yake. Kufikia hapo sina la ziada, ila nikushukuru sana kwa kutazama taarifa hizi za KTN leo wikendi Jumapili hili. Nikwambie kwa heri, ubaki na wingi wa kheri. Mimi ni Suleiman Yeri.